Kwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri, wanajazwa tena. Yaani ilikuwa ni jambo linatokea kila itwapo leo, wanajazwa tena. Sura ya 10 ya Matendo ya Mitume mstari wa 44, Petro alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio, Roho Mtakatifu anashuka tena. Na ukisoma hata kwenye ile sura ya 6, wakati wa Stefano anahojiwa, Biblia inasema Stefano, sura ya 6 mstari wa 5, likawapendeza hili neno, likapendeza machoni pa mkutano, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, imani na Roho Mtakatifu. Aya, tukitoka hapo mstari wa 8 inasema Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akizifanya ishara na maajabu. Akijaa neema na uwezo, manake akijaa Roho Mtakatifu. Sura ya 7, kwenye sura ya 7 siwezi kuona haraka tu huo mstari, lakini kuna sehemu tena inarudia Stefano akijaa Roho Mtakatifu. Ya mstari wa 51, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Sasa wakati anayaeleza hayo maneno, mstari wa 55 anasema lakini yeye, maana mstari wa 54 unasema basi waliposikia maneno haya wakachoma mioyo yao wakamsagia meno, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Kila unaposoma akijaa Roho Mtakatifu kuna matokeo makubwa yalitokea. Ndio hapa walimpiga mawe akiwa amejaa Roho Mtakatifu, na mawe hayo hakuyasikia kama yalikuwa yanadondoka kwenye mwili wake. Sura ya 10, Roho Mtakatifu, Petro akiwa kwenye nyumba ya Kornelio, mstari wa 44, sura ya 10 Matendo ya Mitume 44, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Roho Mtakatifu anashuka tena, tena anashuka kwa watu wa mataifa. Sura ya 19 ya Matendo ya Mitume, sura ya 19 ya Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka wa 6 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Ujue mkazo kanisa la kwanza, mwamini alikuwa akimwamini Yesu. Swali linalofuata, umepokea Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa sababu mkazo ulikuwa ni kwenye kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Bila Roho Mtakatifu sisi hatuwezi kuishi kwenye imani hii. Kwa walipoulizwa wakasema, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Roho Mtakatifu anashuka mara kwa mara kwenye kanisa la kwanza. Unakuta ukisikia unaposoma tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu linatokea mara kwa mara, kuonyesha huo ndio ulikuwa mkazo kwenye kanisa la Pentekoste la kwanza la wakati wa mitume. Ujazo wa Roho Mtakatifu ulitiliwa mkazo, na ndio maana nataka nitoe wito hata kwenu ninyi, maana najua mnatoka makanisa ya Kipentekoste. Kama kuna kitu hamtakitendea haki, kama kuna kitu mtaendelea kusababisha jina la Yesu liendelee kudharauliwa, kama kuna kitu tutakifanya tuendelee kujidhalilisha wenyewe, kama We need the power. We need the power. Hebu sema we need the power. We need the power. We need the power. Kwa sauti kabisa, we need the power. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. Hallelujah. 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 Sasa nataka niende kwenye kile ambacho niliwaambia nataka nikiongee. Ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu, kuna mambo gani ambayo nataka kuyafanya? Nimetoa huu utangulizi ili kukutia hamasa. Na kumbuka kukuonyesha ya kwamba Wakorintho wa kwanza sura ya 14, nataka nikuonyeshe ujazo wa Roho Mtakatifu sio kitu cha siku moja, sio kitu cha siku moja tu, ni kitu ambacho unatakiwa kukifanya mara kwa mara. Mstari wa 5 anasema hivi, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Mstari wa 18, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Huyu ni Paulo, alikuwa anaongea na kanisa la Korintho. Nataka kuambia na ambacho nataka ukielewe, kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo la kila siku, ni jambo la kila siku. Mnanielewa? Usisubiri mpaka mchungaji aite watu kuombea ujazo wa Roho. Usisubiri hayo mambo, usisubiri hicho kitu. Unapokuwa pale nyumbani kwenu, wengine wakienda kulala, wewe chomoka, rudi sebuleni, alafu piga magoti, nyanyua mikono, fungulia bomba, riba pa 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 pa, rika kaka, nena kwa lugha kwa muda wa kutosha. Fanya hivyo kila siku, na huwezi kunena kwa lugha kama haujatengeneza mazingira, maana hujineneshi wewe, ni Roho Mtakatifu ndiye anaachilia hiyo lugha. Paulo anasema mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Sasa kwa sababu nisije nikajaribiwa kufafanua zaidi, lakini najaribu kukuonyesha kunena kwa lugha, kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo ambalo linatakiwa litokee kila iitwapo leo. If you want to be a strong Christian. Kwenye ule mstari wa pili anasema maana yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hasemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini maneno ambayo anena mambo ya siri na roho yake. Mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kunena kwa lugha, kujazwa Roho Mtakatifu iko hivi: kila siku unapoamka kuna vitu vya ajabu ajabu vitapita kwenye maisha yako, kwenye macho yako. Kuna vitu vya ajabu ajabu vitapita kwenye masikio yako, utavisikia. Hivyo vitu vya namna hiyo, kuna mtu atapita amevaa ovyo, amevaa vibaya mpaka unavurugikiwa. Kuna mtu atakusemesha kwa namna fulani mpaka ikakuvuruga. Ile vurugu huwa inanyonya, inafyonza nguvu yako ya kiroho. Yaani kule kuvurugikiwa tu, ukafika mahali ukaanza kukwazika, tayari hiyo hali inanyonya nguvu zako za kiroho. Sasa namna ya kurudishia hiyo nguvu ni pale ambapo kila itwapo leo ukipata muda, unapata muda wa kutosha, unanena kwa lugha, unajenga nafsi yako, unarejesha ile nguvu yako na msimamo wako. Kama ulikuwa unachukia vitu vya kidunia, msimamo wako unaendelea kuwa pale pale. Nikuonyeshe dalili Kusikiliza hata nyimbo za kidunia ulikuwa hujisikii vizuri, lakini baada ya kipindi fulani kupita ukaanza kuona ni kitu cha kawaida. Wewe ukishaanza kuona kwamba kusikiliza tu muziki wa kidunia ni kitu cha tayari ulisha kiwango chako cha kiroho kilishafanyeje? Kilishaanza kushambuliwa. Ndio unaanza kucompromise. Nipe andiko. Wapi ni wapi inasema hapa ni dhambi? Tayari mnaongea tuko dunia nyingine. Mtu kwani kuangalia pornography, kuangalia picha, kupitia pitia huko kuna dhambi gani? Si tunataka kupata experience. Bwana mmoja tukiwa chuo kikuu akaniambia, unajua haya mambo lazima ujifunze kabla hujaingia kwenye ndoa, uyajue. Sasa ndio unayajulia kwa kuangalia watu wako uchi. Hujui kwanza mtu akitaka kukulaani anavua nguo. Eh? Ukitaka kulaaniwa, anayetaka kukulaani anavua nguo, anakuvulia nguo. Sasa wewe unaangalia watu wamekuvulia nguo, unajilaani. Unataka kujilaani. Alafu eti mlokole anasema eti nataka kujifunza. What do you want to learn? Mbuzi wake anawekwa darasani kwenye darasa lipi ili ajue kupanda jike? Anawekwa kwenye darasa gani? Kwa sababu hiyo natural instinct. Wewe kama ni wa kike, kama ni wa kiume, ukikutana na wa kike unajua shughuli inayotakiwa kufanyika. Automatically hutaji kuwekwa darasani kwenda form 1, eti uanze form 1 miaka miwili mitatu ndio kumbe wewe unafanya. Hauhitaji hiyo. Hiyo ni natural instinct. Kwa hiyo ukianza kuona kwamba eti ni kawaida tu kuangalia hivi vitu, tayari wewe umeshaanza, kiroho chako kimeanza kwenda chini. Ukiona hiyo hali, rudi mara moja, chukua muda wako mzuri, hakikisha umerudisha kile kipawa cha Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nimewaambia usisubiri ratiba ya kule